Jeshi la polisi mkoani Simiyu limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya zaidi ya wanafunzi 500 wa shule ya sekondari ya Bariadi walioandamana kupinga kuhamishwa kwa mkuu wa shule hiyo. Lazaro Kaaji ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Katika siku za hivi karibuni, upendo baina ya walimu na wanafunzi katika maeneo mengi ulikuwa umefifia kwa kiasi kikubwa, lakini kwa wanafunzi hawa wa shule ya sekondari Bariadi, upendo walionao kwa mwalimu wao unawafanya kuingia barabarani. Uamuzi wa wanafunzi hao kuingia barabarani kufanya maandamano ni baada ya kupewa taarifa na mkuu wa shule yao Dues Toga kuwa amepewa barua ya uhamisho, kitendo ambacho hakikupokelewa vizuri na wanafunzi hao.
Amekuja mwezi wa saba, advance ikiwa na 0 120, amezipunguza mpaka 08 na bado ana mpango wa kufundisha wote.
Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye ni mchapakazi. Ni mchapakazi. Kwani mchapakazi? Toka aje ana muda mfupi sana, lakini maendeleo aliyoleta ni kubwa sana.
Mara baada ya wanafunzi kurejea shuleni, kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Bariadi, Festo Kiswaga, akawaomba wanafunzi hao kuwa watulivu na kuwaahidi kutengua uhamisho huo.
Muingie darasani au watakuja sio muda mrefu, huyo Toga atabaki hapa, sawa sawa. Nyie muende kusoma, mwalimu wenu atakuwepo na hao waliokamatwa, kwa sababu walianza kuleta fujo. Sasa mtu analeta fujo, kwa nini asikamatwe?
Hakika huu ni upendo wa dhati ulioonyeshwa na wanafunzi hawa kwa mwalimu wao, na sasa serikali ina kila sababu ya kufanya jambo litakaloleta amani na faraja kwa pande zote mbili.
Naijua moja wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede,